Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa ayanyonyayo, unashindwa nini kumwacha asiyekupenda wala kuendana naye? Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidhalilike. Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidhalilike. Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu, ipo siku utaitafuta.
Ah, siwezi kuoa. Ah, hii bado nipo kwanza. Milioni 500 na huyu mtu anatoa. Haya, nyinyi mtaoa, sisi tutakuwa tunahudhuria shughuli hizi. Tutakuwa tunazisimamia, lakini mimi muniache kidogo. Ah, tano.
Ulize kitu hapo bwana. Wanakuja kuoa lini? Maana yake nataka siku hiyo tupike pike pale nyumbani, watu wale wajilambelambe kidogo, ili tuwazibe midomo wa Mbeya na wanafiki wa kijiji hiki. Si unaelewa?
Eh, muhimu.
Ile ndio lengo langu mimi bwana.
Sasa mabwana, one week.
Ah, wiki nyingi bwana wewe.
Do.
Wiki yote ya nini bwana? Ikiwezekana hata kesho waje. Wanataka waje wiki yote nzima hiyo. Wakute mie mahali nishatumia, iwe nishakula kabisa yani. Eh? Sasa unisikilize bwana au bwana. Watapokuja wakati huo watakuja kulipa mahali mara mbili. Mimi sina mchezo mchezo. Wakinikuta mahali nimekula, watatoa mahali nyingine.
Sasa unajua hapo kidogo kuna kipengele bwana.
Kipi sasa?
Unajua. Hao wenzetu wasomi hawa ni tofauti na wakulima.
Ndio.
Wajua msomi kile anachokifanya kinatoka kwenye daftari na peni. Lakini yeye mkulima anachokifanya kinatoka kwenye jembe na ardhi.
Somi wanaandika.
Wanaandika andika.
Sawa.
Umeona? Sasa wewe kama hutofanya shughuli, wewe usifanye tu. Lakini wao watafanya shughuli, na sio shughuli tu, watafanya shughuli kubwa. Umeona bwana? Wataalika viongozi mbalimbali wa serikali, kuna wasanii wakubwa watakuja hapa. Kuna msanii huyu maarufu huyu ana nyimbo yake moja anaimba, ukiona silali basi ujue sina usingizi, ukiona silali basi ujue sina usingizi. Kiswa Zeroki Mwamba atakuwepo. Kwa kijiji kitafurika watu watachangamka.
Ndugu yangu, jinsi unavyowapamba, unavyowasifia, yani kama vile ulishawahi kukaa nao. Basi sawa bwana. Sema nini? Nimekumbuka kitu kimoja.
Ndio.
Unajua wao wametoa pesa. Pesa waliotoa ni mahali tu. Sawa bwana. Kwa hiyo nakusisitiza siku watapokuja waje na vyakula vyao.
Do.
Sawa bwana, waje na vinywaji vyao. Maana hapa nilishaweka mpango wa kupika pika, sasa nimegailisha. Sawa bwana, waje na vyakula vyao kwa sababu umesema watachelewa.
Yaani unapiga chini kupika.
Napiga chini hiyo. Kwa hiyo waje na vyakula vyao na vinywaji vyao kwa sababu wamechelewa.
Na vinywaji.
Umenielewa hapo eh? Ndo maana yake. Manake bila kukwambia hilo ndugu yangu unaweza kuniona mimi mbaya sana kwenye hilo yani. Kwa wanapokuja waje na vyakula vyao na vinywaji vyao.
Yaani wabebe soda, maji na ubwabwa.
Si wasomi, wao kazi yao kuandika, waje na vyakula vyao. Sawa bwana. Haya bwana.
Haya haya. Chuki bwana, chuma. Chuma. Yaani chuma. Yaani chuma hata kikiwa na kutu, kikikugonga ngoo, unajua hiki ni chuma, hiki chuma. Yaani watu wanakuja kuoa tena, ndo aje hapa mtu aje na ubwabwa wake, aje na soda yake hapa, abebe maji. Yaani kupika kagaili, hataki huyu bwana huyu. Bana wasiwasi. Ile mahali ilifika kweli ile. Chuki we. Chuma kinayoyoma iko. Iko chuma iko.
Samani yangu kwako, samani yangu, ipo siku utaitafuta.
Hajagonga.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi. Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Mrembo wangu. Bwana, kazuri kangu mwenyewe.
Sasa nadhani unaamini nilichokuambia mara ya mwisho tulipokutana. Ah, wewe mzuri Doris. Tena wewe una sifa kumvutia mwanaume yoyote atamani kuwa nawe kijijini hapa.
Kwa uzuri gani mimi nilokopo nao mpaka wanaume wababaike juu yangu? Tatizo lako unapenda sana masiara. Yaani mimi ni wa kawaida sana, hasa kwenye 200 bora tu nikute.
Wacha bwana. Sasa wasio wanakuambia hivi. Wanakuambia huwezi kuona msitu ukiwa ndani ya msitu. Ukiwa ndani ya msitu utaona miti tu. Sasa toka nje ya msitu ili uone msitu wenyewe. Sasa kuishia hapo, Waswahili waliendelea kidogo. Wanakuambia huwezi kuona umuhimu wa shati ulilovaa. Waswahili hao.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sasa nafikiri baada ya wiki moja hivi utanielewa kwa nini nakwambia ni msichana mzuri kuliko wote hapa kijijini. Utanielewa. Unajua Doris, mimi nilikuwa na uwezo ile barua nikapeleka sehemu nyingine. Wasichana wapo wengi kijijini hapa. Lakini kwa hii naileta kwako. Sababu huu ndo wakati wako wewe kuheshimisha wazazi wako. Sasa mama unakwenda kuolewa. Unaingia kwenye ndoa. Doris huyo. Doris.
Tongano, siamini kama ni wewe unaweza kufanya hichi ulichokifanya. Wakati unajua vyema mahusiano yangu na unajua uhusiano wetu, wapi tumetoka. Alafu leo hii wewe huyo huyo ndio unakuja kuleta barua.
Doris, licha ya yote tunayoongea nayafahamu. Nafahamu vizuri tu. Na Doris, mimi kama nilivyokuambia, mimi barua hii nilikuwa na uwezo kuipeleka popote. Mbona wasichana wengi hapa kijijini? Lakini nimeleta kwako kwa sababu nakujua vizuri, utosi mpaka unyayo, juu mpaka chini, nje ndani, na kujua mwanzo mwisho Doris. Na ndio maana hii barua nikaileta kwako. Na hii sijafanya kwa ubaya, nimefanya kwa wema tu, kwa sababu nakupenda na kukutakia heri wewe na familia yako. Umeelewa? Doris, hivi utakaa hapa kijijini wewe bila ndoa mpaka lini? Wewe utakaa hapa kijijini kuona wasichana wakiolewa na kuondoka mpaka lini? Wewe lini wewe utaheshimisha wazazi wako na kujivunia kwamba wana mtoto wa kike ambao sasa wana faida naye? Lini?
Sawa sawa sawa. Eh? Sina mbele, sina nyuma, sina chochote. Hohe hahe. Nikijikunda natoka unga. Sina cha kulisi zaidi jina la ukoo. Lakini unipasa kuniheshimisha kama mjomba mtu.
Hebu tulia basi. Naona unapayuka payuka tu. Hata salamu pia hakuna.
Haiwezekani taarifa za ndani napewa na mtu wa nje. Sasa ina haja gani ya undugu au ni undugu wa vidore?
Kwanza namshukuru sana yule kuletea taarifa kwa sababu amenipunguzia mzigo. Na hapa unaponiona huu mguu ndio kwa kuja kwako.
Na ndio maana nimekuja huku kwako Doris. Umeelewa? Mimi nakwambia kuna watu wa kijijini hapa wasichana mpaka wanazeeka. Hata barua ya uchumba haijawahi kufika. Mtu anazeeka hivi hivi. Na kuna watu kwenye madhabahu kule wanalia na kusaga meno. Wanamuomba Mungu, bwana tugie mume mwema, tugie mchumba mwema, hawapati. Sasa Doris limekuja kwako tena unalikataa. Hii Doris kama bahati. Hii ni bahati, usichezee bahati.
Sikia, kuachwa ni matokeo na ni makubaliano. Wangapi walikuwa katika ndoa zao mpaka leo wamebaki kuwa masingomaza na wanalea watoto wao wenyewe, hali ya kuwa watoto wao wamepata ndani ya ndoa. Sikia, niko tayari kuolewa, lakini niolewe na mtu ninayempenda.
Wewe Doris. Kwa Doris, mimi unaona mimi poyoyo, unaona za mama, unaona mimi kama nakuletea shobo na kushobokea. Yaani unaona mimi kama vile vipi yani? Yaani mimi nakutengeza michongo ya maisha, wewe unaondoka, unasusa. Ha. Yaani tuko hapa. Ha. Wewe nini nini? Yaani mimi nakutengeza michongo hapa, wewe kipindi upo huko hapa unakula vitu vitamu, mimi nipo. Sasa nakutengezea hivi vitu unanuna, unaniacha hapa, unanisusa. Yaani unaona mimi kama vile sina muda. Jinga wewe.
Wewe unachofanya ni kung'ata na kupuliza tu. Maana tayari barua mshapokea, mahali tayari shatolewa. Sasa ina haja gani mimi kunipa hizo taarifa? Au unataka mimi niwasaidie kwenye kunawisha watu kwenye chakula eti kwenye siku ya harusi?
Mwanzo nilimpongeza huyo alokuletea wewe umbea. Lakini kuhusu barua, mahali, mimi ndo mama. Lakini wala hata sivijui vimeenda wapi.
Okay, sasa tuachane na hayo. Hiyo mahali inakuja lini?
He, Kwa hiyo naona nataka kuwepo.
Sasa nakosaje kama ingiwa kama mjomba mtu?
Kwa hiyo una kazi?
Unamaanisha nini?
Msimu wa kilimo, baada ya kwenda kupalilia mahindi au karanga, unataka kuja kupokea barua wakati sisi wazazi wake tupo eh? Lakini usijali, siku ikifika nitakupa taarifa.
Nina muda sijawasiliana naye.
Unatumia kigezo kipi kuamini bado unaishi kwenye moyo wake?
Kwa sababu ni mwanaume anayenipenda kwa dhati na mwenye malengo makubwa na mimi.
Naomba usinukuu vibaya kwa hichi nitachokizungumza. Vijana wengi walikuwa na malengo mazuri pindi wakikutana na mazingira tofauti na changamoto.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wahenga alisema fimbo ya mbali haiui nyoka, na ukitaka kutoka nyumbani unaanzia uani. Kwa vile hujui, hebu heshimu mawazo ya wazazi wako.
Mwanjia, hata wewe niliyekuamini, niliyejipa matumaini ya kusimama na wewe mpaka mwisho wa safari hii, leo hii wewe huyo huyo ndio umekuwa chanzo cha haya yote. Ziko wapi busara zako?
Ni kweli unachokizungumza na kiko sahihi kabisa, lakini sina lengo la kukatisha tamaa au kukuomba kile nilichokisema ukitimize. Hapana.
Nimekuelewa, nimekuelewa Mwanjia.
Naomba nikuongezee kitu kwa faida yako. Ukiishi katika mawazo yako na kutimiza kusudio lako, kila mtu atakutoa akili na kukuona mjinga.
Unacheka mwenza kwa nalia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia.
Kwani wewe ni mwenyeji wa mkoa gani, Esma?
Kigoma.
Kigoma ni kubwa. Kwa ningependa kuelewa Kigoma maeneo gani?
Wilaya ya Kasulu.
Oh, wilaya ya Kasulu, kina Midiwe. Una sifa ya kutokea hiyo sehemu, kwa sababu mara nyingi huwa wanasema kwa kwamba wanaotokea hiyo sehemu ni wakarimu, wenye upendo, pia wenye hofu ya Mungu.
Ni kweli, lakini penye maua mazuri mabaya pia hayakosekani.
Sijakuelewa kwa nini unasema hivyo.
Madolisi. Njoo bwana. Vipi? Mbona unajificha ficha kaa kenge anaogopa watu? Huu sio muda wa kujificha ficha. Wewe muda wa kutamba, muda wa kuvimba. Kwako wewe muda wa kuvimba huu. Yaani wewe sasa hivi ni miongoni mwa matajiri wa kijiji hiki na si tumo.
Mume wangu, mbona mimi sikuelewi? Na una maana gani kuongea hivyo?
Huwezi kunielewa hata kidogo. Yaani kwamba huwezi kunielewa. Kwangu mimi nilitake jambo lisiwe. Labda sio mimi. Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho usichokijua. Kila kitu kimekwenda sawa. Kila kitu kimekwenda sawa. Sawa bwana. Hivi ninavyokuambia hapa, na mzigo, na hela. Sawa bwana. Nishachukua hela ya mahali ya mtoto wetu Doris. Kwa hiyo ninayo.
Licha ya wengi kuamini hivyo, lakini sio kila anayekaa au kutokea Kigoma ni mpole, mkarimu, mchapakazi. Wakorofi, wavivu, wabishi, hata wapagani pia wapo. Na kuhusu upole na ukarimu, hiyo ni huruka tu ya mtu, haihusiani na kabila wala mkoa. Mbona hata wewe una sifa za watu wa Kigoma, kwani nawe unatokea huko?
Sijawahi kufika huko na wala sipajui.
Umeona sasa? Sio kila cheupe ni chishu na sio kila cheusi ni kaniki. Kuna Steve mweupe na kuna cheusi mangala.
Alafu wewe.
Sawa bwana. Hapa kinachofuatia sasa hivi ni ndoa tu ya kumwozesha binti yetu. Sijui umenielewa hapo?
Hapo ile kwa chereko, oh mwanangu kakua. Oh chereko. Hiyo tunaimba sisi wawili, hakuna watu wengine. Maana hapa tuhitaji watu wengi. Chereko ukicheza huko na mimi nachezea huko. Haki ya Mungu. Neema kweli kweli.
Hivi mume wangu unajielewa kweli? Mbona unafanya mambo ovyo ovyo? Eh? Kwani hujui taratibu za kuchukua mahali? Yaani unachukua mahali kama vile unachukua magendo au madawa ya kulevya. Kwa nini unafanya hivi?
Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu ipo siku taitafuta. Samani yangu, samani yangu kwako,